Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Mpendwa Mkatoliki, mpendwa Mkristo mwenzangu, tunapokaribia kuifanya sherehe hii ya Utatu Mtakatifu, ningependa tutafakari pamoja kwa kina juu ya fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Ni fumbo la imani yetu. Tunaamini kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa katika hiki kipindi kifupi sana, ningependa tupitie maandiko matakatifu, tuone maandiko matakatifu yanatupatiaje mwanga katika hili fumbo la Utatu Mtakatifu. Ningependa tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Hili andiko linatuonesha kwamba Mungu anapokuwa anataka kumuumba binadamu anaongea, lakini katika wingi, na tumfanye. Kumbe anaposema na tumfanye mtu, maanake nini? Anaongea katika wingi, maanake ni nafsi tatu zinazoshiriki hapo. Ni nafsi ya kwanza Mungu Baba, ya pili na Mungu Mwana, na tatu Mungu Roho Mtakatifu. Hivyo basi Mkristo, katika hili andiko, unapokuwa na Biblia yako, ili andiko ulipitie mara nyingi nyingi, likusaidie kuelewa kwamba tunapokuwa tunazungumza na tunaamini kwamba Mungu yu katika nafsi tatu, imani yetu ipo katika misingi sahihi, kwa sababu Mungu ametufunulia hayo kupitia maandiko matakatifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Tutaendelea kutafakari. Hii ni tafakari ya kwanza.